Ya mwili. Lakini mtu anakuambia bila pesa utafanya nini? Bila pesa utaishi. Halo.
Amen.
Bwana asifiwe. Iko mwenda wazimu anasimamanga hapa kawosh hapa chini ukipanda hivi. Karibu.
Nakaa hivyo.
Umemwona? Manywele maharibika lakini jamaa yake lazima ameshiba tu. Yeye anaimba. Kwa nini hajakufa? Yeye ako na pesa ngapi? Nani anampeanga pesa?
Anaishi.
Eh?
Anaishi.
Siku ingine tumepata njaa hapa, nikamwambia mama tuingie hapa tukule githeri ndio tuingie kwa nyumba. Tukapata kumbe hiyo hoteli kanampeanga chakula kila siku.
Oh my.
Every day.
Wameshajiunga.
Akimwona tu they give him food. Akitoka hapa amefurahi na kunywa maji anaimba tu. They give him food. Without money you will live. Sasa imenyamaza. Sasa roho zenu ziko wapi? Without money you will live. And if you trust money, you have faith in money today, I've come to tell you that repent and turn to Jesus Christ.
Amen.
Bila pesa, taishi aje? Taishi. Taishi. Hallelujah.
Amen.
Sinuze taishi aje? I will live. We don't live because of money. We live because of every word that comes from God saying, Pastor Mbele, live today.
Pesa
Amen.
Amen.
Wakati nalalanga hivi unasikia nyoka inakukimbisha, mbuzi inakukimbisha. Ujue Mungu huwa anafanya malaika wengi sana kukuchunga. Hata anasema hii roho kuja na uende. So utatuachia pesa kwa account tutatoa. Hata usipotupea pini tutaenda huko tutapeleka death certificate na watatupea pesa na tutajienjoy. Halo? Na ukikuzika na pesa tutakuja tuchimbie usiku tuchukue. Because maiti hawahitaji pesa.
Pesa.
Sisi ndio tunahitaji pesa. Usijaribu kuzikwa na pesa, itachimbuliwa. Usijaribu kuzikwa na gari, itachimbuliwa.
Itaenda.
Sijasema ni mimi nitafanya, lakini kuna watu wanajua.
Hata jeneza ikiwa mzuri.
Na mimi siwalaumu kwa sababu why do you take money uzike nayo mtu? Money should be given to somebody mwenye bado haiko afanyie mambo. But we don't live because of money. We live because God says we do what? We live. Ile kilio imekuwa mpaka wakaamua kurudia jana. Pesa ingekuwa inaamsha watu. Raila ametibiwa kwa he's the best hospitals in the world, lakini bado tu mwili ilikataa kaenda. Si aliacha pesa ziko hapa. We need to trust Jesus. Jesus is our life. God is our life. Hallelujah.
Amen.
And when we have God, we have everything. God possesses all kinds of money in this world. Na Mungu hahitaji kukupea pesa. Mungu anahitaji kuonekana. Akionekana mambo inakuwa sawa sawa. Hallelujah.
Amen.
Wakati ambapo Suleimani aliamini Mungu, Mungu akamuuliza nikupee nini? Mimi najua Wakristo wengi na wengi, Mungu akitokea tu saa hizi anamwambia tu Mungu just tunaona tu Mungu sema, Mungu mimi nyumba nataka kujenga.
Nataka pesa.
Mungu nataka tu pesa. Sasa Mungu akisha kukupatia nyumba ujenge ukae ndani utakula nini? So unaona kujenga nyumba peke yake haitoshi. Si baada ya kujenga utaona sasa, okay, nahitaji viketi.
Niko.
Nahitaji kitanda. Nahitaji hiyo ingine. Oh, kumbe nahitaji chakula. Kumbe nahitaji hata uzima. Kumbe nahitaji nikuwe na afya. Unaona? But Suleimani aliomba hivi. Just aliambia Mungu nipatie hekima. Na hekima is a fruit of the spirit. Sawa. Hekima ni kwa maana wengine ananiambia Mungu mimi nakutaka tu wewe. Na Mungu akasema, "Hey, Suleiman, mimi ndio nataka tu kwa hivyo ndio nimekwambia omba chochote umesema unataka tu mimi. Then I have come. Now because you have accepted to have me, you will have everything." Suleiman alikuwa anakaa hivi, gold zinatoka hapa Ethiopia zinaenda kwake. He is the richest man who ever lived in the world. Hata Job amfikii. Kwa hiyo imagine anajenga hekalu la Mungu na anachukua dhahabu anaweka kwa ukuta kama hii plaster. Mwalimu.
Sasa unafanya plaster, alafu hiyo gold unagonga gonga kama mawe hivi unaipaka. Na ukipata gold tu kama hii simu, unajua umeomoka kama hii simu tu hii. Mama Clinton, ukipata tu.